Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Zimekuwa ni habari huzunishi kuhusu familia ya Eddy Kenzo, msanii wa Uganda, kuondokewa na kaka yake aitwaye Hassan Kiwalabye, ambaye hapo mwanzo ilidaiwa alifariki kwa kupigwa vibaya na watu waliodaiwa kuwa ni wezi ambao walimjeruhi vibaya sana kwa kumvunja taya na eneo la mbavu zake na kumwacha akiwa ajitambui. Tukio lililopelekea umauti wa kaka huyo wa Eddy Kenzo lilitokea Jumapili Oktoba 16, ambapo Eddy Kenzo mwenyewe kwenye maelezo yake aliyoyatoa kwa maofisa wa usalama nchini humo alisema kuwa chanzo cha umauti wa kaka yake alipigwa na rafiki yake aliyefahamika kwa jina moja tu la Ronald, na kuwa ugomvi huo ulitokea siku hiyo ya tarehe 16 katika uwanja wa Katwe karibu na soko la Katwe huko Kampala, ambapo kaka huyo alijeruhiwa vibaya sana katika eneo la uso wake. Eddy Kenzo alisema kuwa Ronald baada ya ugomvi huo alimpeleka moja kwa moja Hassan, kaka wa Eddy Kenzo, nyumbani kwake na kumpatia dawa za kupunguza maumivu pekee, na kuwa hali yake ikawa mbaya zaidi siku iliyofuata, ambapo alimpatia taarifa dada yao aitwa Beth Namugumya kuhusu hali yake, na baada ya hapo alitafutwa Eddy Kenzo kwa ajili ya kutoa msaada wa kifedha za matibabu, na alifanya hivyo, ambapo kaka huyo alipelekwa moja kwa moja hospitalini kwenye hospitali ya meno, ambapo ilibainika kuwa alivunjika taya, na hapo ndipo akatoa taarifa katika hospitali hiyo ya kuwa aliyempiga na kumuumiza vibaya ni rafiki yake huyo Ronald. Licha ya madaktari kujaribu kumtibu lakini haikuwezekana, ambapo alihamishwa katika hospitali mbalimbali mpaka umauti ulipomfika siku ya Jumaa ya tarehe 21 mida ya saa 5 asubuhi, na mwili wake kuhifadhiwa katika mochwari ya Mulago kwa ajili ya postmortem na kuzikwa huko Kowe siku iliyofuata ya Jumamosi ya tarehe 23. Watu wa karibu walisema kuwa kaka, yani marehemu enza wake, alikuwa ni mtu mwenye furaha sana na mwenye roho nzuri ambaye alipenda sana kuishi maisha hayo bila kuingiliwa na mtu, na kuwa alikuwa pende stress na muda wote machoni pa watu alionyesha sura ya tabasamu. Mkuu wa kikosi cha upelelezi wa jiji la Kampala aitwaye Luke Owoyesigyire alisema kuwa wanafanya uchunguzi kubaini chanzo cha kifo chake mapema iwezekanavyo, na pia wanafanya juhudi za kumtafuta mhusika tajwa ni Ronald na mashuhuda wa tukio husika. Hiki ndicho ambacho kilitokea last week over the weekend kuhusu familia ya Eddy Kenzo. Hapa ni SNS Mini.